Mfano wake wa hizi shughuli ambazo humshughulisha mtu kutokamana kukaa na ndugu zake wema, fa innahu yaftaqidu aljaw alimani, hapa ndipo anapokosa yale mazingira ya imani, fayadhufu, ukamwona adhoofika. Na hii ndiyo mara nyingi waweza kumwona kijana, kwa mfano nitawapa mfano hai, waweza kumwona kijana asoma kidato cha kwanza, kidato cha secondary mpaka yomaliza form 4, akiwa multazim masha Allah, swala swali kwa wakati wake, kila kitu yafanya vizuri kabisa. Mara amekwenda chuo kikuu, akapelekwa sehemu huko, Muislamu atafutwa, yuko wapi? Mmoja yule, na Muislamu wa pili yule, na Muislamu mwenyewe yule, jina tu, kitambulisho tu. Wallahi tuwajua vijana ambao wamehifadhi Qur'ani nzima yote mutqin, wamerudi hapa. Kuna wale ambao tumewaona kwa macho, kijana arudi hapa eti atoka chuo kikuu, ameweka earphones kwenye masikio, ghafla tu waje wampokonya earphone moja, ukisikiza hivi asikiza mziki. Wakana yahfadhu alquran. Amekwenda katika miji ambayo hamna Waislamu, ile bia iliyoko pale na mazingira yaliyoko pale, mazingira ya kufur, mazingira ya watu dunia. Akirudi hivi ameoza, waliyadhu billah kabisa, hata habari hana na mambo ya dini, kuadhiniwa, kuakimiwa, kuswaliwa, pengine swala pia awache. Haya pia yako, amekwenda kusoma huyo. Hawa tushawaona wengi sana. Chunga dini yako, ndiyo rasil mali yako, usifanye mchezo. Wenda mahali adhana usikii, mtu aketi mwaka mzima adhana hata siku moja isikii. Kama hakuadhinie basi atosikia adhana, lakini aishi yeye na yeye aishi, haangalii kuwa moyo wangu waharibika, lau kama nitakufa katika hali kama hii nitakwenda kumwambia nini Allah? La, dharura, oh dharura. Lakini hakuna dharura katika kusoma dini, sio? Hakuna dharura katika mtu kushughulikia moyo wake utengenee. Hawa wako pia wengi wengi, tumeona vijana ghafla amekwenda kule badilika kabisa. Kuna mmoja namjua alikuwa chairman wa Islamic Society ya school. School kuna Islamic Society chairman, mashallah, nisfu saq, kusema da'wa kila wiki atoa muhadhara na nini. Mara ghafla akienda kule, akirudi hivi baada ya miaka 5, si yule kabisa, musbil nini, nyua ndevu, vituko vyote afanyie. Ah, vipi bwana? Ah, tuwate bana, tembadilika yeye pia tuwate. Tukuache vipi sasa? Alhaur baada alkaur, ndo haya sasa. Alikuwa amesimama katika usawa, ghafla mbadilika. Ukijiona kuwa ulikuwa hivi kisha wageuka wa ghafla vile, kabla hujafika mahali, rudi haraka sana, sababu uko unakokwenda waweza kutokomea usirudi tena, waliyadhu billah. Wallahi ya ikhwani, hadhi al-ashya hasila, hivi vitu vyatokea kweli. Na wangapi katika watu walikuwa katika istiqama kisha ghafla wakageuka? Sababu, kwa sababu ya bia wanazokaa. Mtu asikudanganye talib. Kuna mzee mmoja, nyinyi mwasema nisitumie maneno makali, wacha nisitumie. Kuna watu wasema wewe watumia maneno makali sana, wacha nisitumie. Lakini nasema mzee mmoja kama si mzima mzima, wallahi aniona mimi naenda darasani, naenda msikitini, nasomesha, narudi, kila siku lazima anifuate majengo yetu hivi. Bwana, wajua wewe wafaa ukae maskani hapa, mimi nikae maskani. Ehe, kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwazungumza kule kule mbele mwajua, lakini hamujui sisi hali yetu. Tukujua wewe kwa sababu tunatoka huko. Wewe ndo hunijui mimi, labda wewe hunijui mimi, lakini mimi najua huko, tutoka huko sisi. Twakaa maskani haswa hivi tukiwa wadogo hivi, tuona ndio sehemu za kukaa. Wakaa pale, lipi kubwa unalipata isipokuwa yule avuta bangi, yule avuta sigara, yule ala marungi, yule afanya ujinga huu, yule afanya istihzaa na dini, yule afanya haya. Ndio yanayopatikana katika mikao kama haya.
Mwisho haja kujiona ghafla wewe pia umekuwa kama wao. Ati utaketi na sisi alafu ndio utawajua wale watu wako vipi. Sasa ukizungumza zungumza kwa ilmu bwana. Kwa hiyo sisi tuzungumza kwa jahili hivi. Yaani wewe wajiona una elimu kubwa, basi kuwa wewe imamu wa msikiti, kuwa khatibu wa swala, utawazungumza vizuri hao wenzako. Usidanganywe ukaenda ukakaa katika sehemu kama zile. Wallahi haipiti kipindi kirefu utakwenda wewe. Usifikirie utawaathiri watu.